Kwingineko, mshauri mkuu wa kiuchumi wa Rais Moses Kuria ametema mashambulizi kwa viongozi wa upinzani akisema wana mbinu za kuvuruga ukuaji wa nchi. Waziri wa Kawi James Opiyo Wandayi na wabunge Elisha Odhiambo wa Gem na mbunge David Ochieng wa Ugenya wamesema wataendelea kuunga mkono Rais William Ruto na kulaani siasa wanazosema ni za kikabila.
Mimi naona huko kwetu surely hata ukisema one term na tuko half time, utasema one term mpaka kumaliza. Please msiamue na mtu at 2 years and 2 months and 4 days ambao tumebakisha kabla next election ati muanze makelele. My friend, makelele mtuachie, nyinyi mnyamaze, na ile mnarushiwa mkule, sababu pia ni haki yenu.
Hii safari tumeanza ya kuunganisha Wakenya chini ya Mheshimiwa Rais Ruto na Baba Raila Amolo Odinga, lazima tufikishe mwisho, tufikishe mwisho kabisa. Wale ambao wanatembea wakieneza mambo ya ukabila watabaki nyuma peke yao.
I'm asking the Catholic Church, because of today, to be able to invoke the Holy Spirit with fire to light up the mouth of the former deputy president, Wamunyoro. Because if we were to wait for him for that long, his mouth can burn, his lips can burn the country.
We should not give the president mixed signals. We should not give the president mixed signals that whether we'll go with him or not. We must show the president that we'll stand with him when the right time comes. It's the right thing to do now and when the elections come.